Fungua nami katika kitabu cha Waibrania. Fungua nami katika kitabu cha Waibrania sura yake ikiwa ni ya pili mstari wa 18. Waibrania sura yake ya pili mstari wake wa 18. Fungua nami pale ili tusome kwa pamoja katika kitabu hiki cha Waibrania. Biblia inasema kwamba mstari wa 18, ama niruhusu tuanzie tu pale 17. Ndiyo maana ilimbidi awe kama ndugu zake kwa kila namna, ili awe kuhani mkuu wao aliye mwaminifu na mwenye huruma katika kumtumikia Mungu, ili dhambi za watu ziondolewe. Sikiza mstari wa 18. Na anaweza kuwasaidia wale, na anaweza kuwasaidia na anaweza sasa kuwasaidia wale wanaojaribiwa na kuteswa. Na unaposoma kifungu hiki ni kwamba kwa tafsiri nyingine ya Kiingereza inaweka kwamba kwa sababu alipitia, unaona, kwa sababu yeye mwenyewe kama Yesu Kristo aliyapitia majaribu, aliyapitia mateso, alipitia hali ngumu, pia naye anaweza akatusaidia pia. Ni kwa nini? Kwa sababu yeye pia alipitia, kwa hivyo anaelewa, anatufeel, anatuelewa. Kwa hivyo unapopitia hali yoyote ambayo labda ni ngumu, unapopitia jambo lolote ambalo saa zingine si la kuridhisha, jua kwamba Yesu mwenyewe aliyapitia. Na kwa sababu aliyapitia, nasi pia tunaweza tukapitia. Lakini tunapopitia, kwa sababu anaelewa vizuri, anajua njia tunaweza tukatokea. Kwa hivyo popote pale ulipo, labda asubuhi ya leo, mchana wa leo, wakati wowote ule, jua kwamba tunamtumikia Mungu ambaye ana uwezo wote, ambaye anatupenda, ambaye anatujali na anajua, anatufeel. You know, at times is so good wakati ambapo unafika mahali unapata kuna mtu fulani ambaye amepitia jambo kama hili ambalo umepitia na akashinda, na anapokupatia ushauri, anakupatia ushauri from a point of understanding, from a point of kufeel kile ambacho unapitia. Kwa mfano, mtu akianza kushauri na kutia moyo, mtu ambaye hajaipitia jambo lolote, hajaipitia shida, hajaipatwa na msiba, na wewe una msiba na anakutia moyo, hata kuelewa. Lakini unapopitia kitu ambacho yeye amepitia, anapokutia moyo unaifeel, kwa sababu anakuambia from that point of understanding, kwa katika kule kuelewa. Kwa hivyo nawe popote pale ulipo, mpendwa msikilizaji, na hisi kujuza kwamba Yesu wetu anatuelewa vema. Kama taifa, kuna mambo ambayo tunapitia mengi tu kama taifa la Kenya, ambapo tunamhitaji Mungu sana. Tunahitaji Bwana tuonekanie zaidi. Ukisikia mambo yanayotangazwa, oh sijui kuna watu wanapanga kuvamia sijui wapi, kuna mipango fulani ya kishetani, oh unasikia mambo kama hayo. Tunakataa. May those plans be thwarted in Jesus name. Tunavunja, tunakataa hiyo mipango yote ya shetani kwa jina la Yesu. Kuna wale ambao viongozi wetu ni kazi yao, wanapofika mahali wanasema oh we are ready, tuko tayari kwa ajili ya coronavirus. Ni kazi yao, wameajiriwa kufanya. Lakini je, kama walokole, what are we supposed to do? Then tuamini tu, tufike mahali tuseme hey, tuko tayari, ugonjwa come, come baby come. Ugonjwa kuja, kwa sababu we are ready for you. No, kama walokole tunakataa kwamba Mungu akapata kulinda mipaka yetu, Mungu akapata kutulinda. Licha kwamba kuna pahali ambapo labda tumekosa kuenenda inavyofaa, lakini ama viongozi wetu wamekosa kufanya vile ambavyo tulitarajia kama wananchi, Mungu apate kutulinda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo katika yote, na hisi tu tuombe taifa letu. Asubuhi ya leo usikate tamaa katika jambo lolote lile. Jua kwamba aliye ndani mwetu, aliye ndani mwako ni mkuu na anakuelewa zaidi. Anajua kila ambacho unapitia, anajua hali ambayo unapitia. Alipitia Yesu, kama ni kuteswa, Yesu aliteswa. Yaani unalisha wanafunzi hivi, unakuwa pamoja nao, umewatendea kila ambacho umewatendea, alafu baada ya kuwatendea hivyo wanasema asulubishwe. Yaani wanakataa hivyo hivyo na umewatendea. Mwangalie Peter, akasema ai mimi, hey, mimi, hey. Akakataa. Lakini Yesu akamwambia, we kabla jogoo wike utanikana mara tatu. You can imagine mtu ambaye mmekuwa naye kwa mwendo mrefu. Kwa hivyo ni mengi tu ambayo basi tunaweza tukasema kuhusiana na yale Yesu alipitia. You can imagine kupigwa misumari, kuteswa, na anasema wasamehe, wajue litendalo. Mpendwa msikilizaji, alipitia mengi. Kwa hivyo Yale ambayo tunapitia ni shadow tu. Usikate tamaa. Ni kitu gani kitanitenga na upendo wake Mwenyezi Mungu? Hakuna, hata iwe nini. Kwa hivyo acha tumtumikie Bwana kwa uaminifu, maana anatuelewa vyema. Na amerudi kusema hivi kwamba vita si vyetu bali ni vyake. Kwa hivyo tufurahie kwamba anatupigania. Usikate tamaa katika hali yoyote. Na hisi tuombe tu kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili yetu. Mungu atuonekanie. Mwenyezi Mungu, twasema ni asante. Asante asubuhi ya leo kwa yote ambayo unazidi kuyatenda. Baba, tunatubu mbele zako. Tuomba kwamba Mfalme tusamehe kwa mengi ambayo tumetenda kama taifa, uovu ambao umekithiri katika taifa hili. Bwana tusamehe. Tunapoona wajane wakionewa kwa njia moja au nyingine, huku wengine wenye mihela wakipata kunyakua mali ya wajane, wakinyakua mali ya mayatima, Bwana ni chukizo mbele zako. Bwana tunatubu, tusamehe kama taifa. Tunapofika mahali tunaona damu isiyo na hatia ikimwagika katika taifa letu, Bwana ni chukizo mbele zako. Na natubu kwamba Bwana tusamehe sote kwa ujumla. Tumekutenda uovu, tumekutenda dhambi, Bwana tusamehe. Baba, turejeshe kama taifa la Kenya. Bwana, wakati mambo yanapofanyika kushoto kulia, mengine Baba si ya kuridhisha, Bwana tunatubu, tusamehe, tuonekanie kama taifa Bwana. Baba, mipango ya shetani ya kuvamia taifa letu Bwana tunaikataa, tukiomba kwamba Mungu, city yetu ya Nairobi, jiji letu la Nairobi, miji yote Bwana, tutatamka ulinzi wako katika entrance zote na exit zote. Bwana, ulinzi wako uwe juu ya taifa hili. Baba, tulinde jiji la Nairobi, lilinde mijengo yote, malls zote Baba, shule zetu, vyuo vikuu Bwana, linda maeneo ya kutulia, mahoteli Bwana, tunaomba kwamba Mungu kapate kutulinda. Linda taifa letu e Mfalme. Bwana tulinde, maana hatuwezi pasipo wewe Bwana. Mungu tulinde kama taifa la Kenya, maana hatuwezi pasipo wewe Bwana. Baba, twakulilia, kumbuka rehema zako, kumbuka rehema zako Mfalme kwa taifa letu la Kenya. Si kwamba tumetenda mema, lakini najua kuna remnants wako katika taifa hili Baba. Kwa sababu yao Mungu, linda taifa letu la Kenya Baba, kusije kukaangamia watu wako wasio na hatia Baba. Tunaomba kwamba Mungu tulinde kama taifa. Mipango yote ya shetani haitafaulu. Neno lako linasema kwamba no weapon fashioned against us shall prosper in Jesus name. Father, may you take control of this country, for you are able, O God, you are more than able, exceedingly abundantly above all, God, you're gonna do for us in this country. Asante Bwana, hata kwa ajili ya viongozi wetu. Baba, nawaombea Mungu wape hekima, naombea rais wetu mpe hekima, pamoja na wote walio chini yao. Bwana walinde, na kama yeyote yupo katika taifa hili aliye na mpango mbaya kinyume na taifa hili, Baba tunakemea hiyo mipango yote. Chochote kile ambacho adui anapanga, anatumia yeyote, Baba tunakemea kwa jina la Yesu Kristo. Whatever the enemy is planning through anybody, kuleta uabudu shetani katika taifa hili, kuleta mambo ya ufisadi katika taifa hili, kuleta mambo ya kurudisha taifa hili nyuma, Bwana tunakemea. May you God expose every person ambaye ako na nia mbaya kwa sababu ya taifa hili. Baba mwanike, mweke wazi Baba, mwaibishe, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Tupiganie Baba, warokole tunapoomba Mungu tupiganie, tupe mwelekeo kama wana wako, na Mungu tuongoze katika njia zako. Wewe ni Mungu unayeweza yote. Baba, tunakataa anybody, awe ni ndugu, dada, mwanaume, mwanamke, mchungaji, si mchungaji, yoyote yule ambaye anatumika kwa ajili ya kupeleka taifa hili katika sehemu ambayo haifai, katika njia ambazo hazifai, tunakataa kazi zake zote kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, shika usukani wa taifa hili, tuongoze, hakutamwagika damu isiyo na hatia. Bwana tulinde, ugonjwa wa corona hautaingia katika taifa hili kuangamiza watu wako, bali Mungu unalinda mipaka yetu na tulinda, kwamba chochote kisicho sawa Mungu kikosoe na ukapate kiweka katika hali sawa. Asante Bwana, tulinde, maana wewe ni Mungu mkuu. Baba, kwa msikilizaji na huyu mtazamaji, Baba, wote na wakabidhi kwako. Aliye na hitaji lolote, Bwana kutana naye katika hitaji lake. Baba, mtimizie haja ya moyo wake, kwa kuwa wewe ni mwema Bwana. Asante maana umeshajibu maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Wanaohitaji kazi, uponyaji, Mungu atendee, kwa kuwa wewe ni mwema. Urejesho hata katika ndoa, kwa jina la Yesu Kristo naomba, amen, amen. Mungu akutende wema.